Sasa nipitie malengo na vipaumbele kwa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024/25 vimezingatia mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano ambao nimekwisha kueleza. Umezingatia pia ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na sera na mikakati mbalimbali ya kisekta. Aidha, mpango umezingatia mipango mingine ya kikanda na kimataifa zikiwemo dira ya maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, dira ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ya mwaka 2050 na ajenda 2063 ya maendeleo ya Afrika na maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi wetu unakuwa jumuishi, unapunguza umaskini, unazalisha ajira nyingi, unaleta ustawi na unachochea mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi, ninaomba kusisitiza masuala 10 ambayo serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, itayapa msukumo wa kipekee katika mwaka ujao wa fedha. Jambo la kwanza, tutaendelea kuwekeza katika kukuza uzalishaji katika sekta za kilimo kwa kuhamasisha na kuwezesha matumizi ya mbegu bora, matumizi ya mbolea, kilimo cha umwagiliaji na matumizi ya zana za kisasa katika kilimo. Kama tunavyofahamu, uchumi wa viwanda tunaojaribu kujenga, malighafi zake nyingi zinategemea kilimo. Aidha, katika kipindi cha muda mfupi na muda wa kati, Watanzania wengi wataendelea kuajiriwa na kujiajiri katika sekta ya kilimo. Hivyo hatuwezi kuzungumzia mapinduzi ya viwanda bila kuzungumzia mapinduzi ya kilimo. Pili, tutaendelea kuweka na kutekeleza mkakati wa kuchochea uwekezaji katika viwanda vyenye kulenga kuzalisha bidhaa zitakazoifanya nchi yetu ijitosheleze kwa mahitaji ya bidhaa muhimu na kukuza mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi. Jambo la tatu, tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kuchochea ukuaji wa sekta binafsi, hususan tukilenga kuweka mazingira maalum ya kukuza na kuimarisha biashara na uwekezaji mdogo na wakati, yani small and medium enterprises. Nne, tutaendelea kulinda na kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali za taifa zikiwemo gesi, madini, misitu, bandari, maziwa na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, mwelekeo wa kisera wa serikali ya CCM ni kutumia rasilimali hizi kama msingi wa kujenga uchumi wa viwanda na kuweka mkazo katika kuongeza thamani mazao yatokanayo na rasilimali za taifa. Serikali itahakikisha kuwa nchi yetu inapunguza na hatimaye kuzuia kabisa kusafirisha kama malighafi rasilimali zilizovunwa kutoka katika ardhi, misitu na maji ya Tanzania, bali kuweka mazingira ya kisera na kisheria yatakayohakikisha kuwa rasilimali hizi zinachakatwa na kuongezwa thamani nchini kabla ya kusafirishwa nje ya nchi. Jambo la tano, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaendelea kuzingatia nafasi ya madini katika kuendelea kukuza ujazo wa mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi, na kwa kuzingatia umuhimu wa madini ya kimkakati, yani strategic mineral resources, katika kutimiza azima ya dunia ya kuzalisha nishati safi na salama kwa mazingira, tutaweka mazingira mahususi kwa lengo la kuvutia wawekezaji watakaokuwa tayari kujenga viwanda vya kuongeza thamani ya madini hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka kuona tunasafirisha nje ya nchi betri za magari na sio madini yetu ya kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika, tumesema wazi kwamba wakati dunia inaelekea mwaka 2050 ikizungumzia kuwa na zero emission, tunataka kuona kwamba rasilimali hizi zinatusaidia na sisi ifikapo mwaka 2050 tunakuwa na zero poverty. Jambo la sita, kwa kuzingatia kuwa rasilimali watu ndio injini ya maendeleo na ndio rasilimali kubwa zaidi tulionayo kama taifa, na kwa kuzingatia kuwa idadi kubwa ya Watanzania asilimia 76 ni watoto na vijana chini ya umri wa miaka 35, serikali itaendelea kuwekeza katika kuhakikisha kuwa nchi yetu ina rasilimali watu wa kutosha na wenye ubora unaokidhi mahitaji ya dunia ya leo na kesho.
Hivyo basi, elimu na mafunzo itaendelea kuwa kipaumbele mama katika mipango ya maendeleo ya taifa letu. Jambo la saba, kwa kuzingatia nafasi na umuhimu wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji pamoja na miundombinu ya kidigitali katika kuchochea maendeleo ya uchumi, serikali itaendelea kuwekeza katika ujenzi na utunzaji wa miundombinu hii kwa kushirikiana na sekta binafsi. Jambo la nane, tutaendelea kuimarisha uzalishaji wa nishati kama nyenzo muhimu katika ujenzi wa uchumi wa viwanda pamoja na kutekeleza kikamilifu mkakati wa miaka 10 wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Jambo la tisa, tutaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma bora na za kutosheleza za jamii zikiwepo afya, maji na umeme hususan katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la 10, kwa kuzingatia kuwa sehemu kubwa ya wananchi wetu wanaishi vijijini na katika kuchochea ukuaji wa uchumi jumuishi na katika kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi katika maeneo ya vijijini, serikali itaweka mkazo maalum katika kuchochea maendeleo vijijini kwa kuchukua hatua tano zifuatazo. Mosi, kuendelea kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu ya barabara na mawasiliano vijijini kwa kuimarisha zaidi na kuiwezesha TARURA. Pili, katika kuongeza kasi na kiwango cha wananchi wa vijijini kutumia teknolojia ya habari katika shughuli za kiuchumi na kijamii, serikali itaendelea kutekeleza mradi wa mawasiliano vijijini, yani Mobile Network Rural Coverage Project, na tutaanzisha na kutekeleza mpango maalum wa kuunganisha vijiji kidigitali, yani Rural Broadband Program. Jambo la tatu, serikali itapitia upya mfumo wa uuzaji wa mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi na misitu kwa lengo la kurahisisha na kuwezesha mazingira ya kufanya biashara vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, bado wakulima wetu, wavuvi na wafugaji vijijini wanasumbuliwa sana katika kufanya biashara. Hatuna namna ya kuondoa umaskini katika nchi hii zaidi ya kuwezesha wananchi wetu kufanya biashara ili wajipatie kipato. Kwa hivyo tunatoa wito kwa watumishi wetu wa umma waweke mazingira rahisi kwa wananchi vijijini kufanya biashara kutokana na mazao yao ya kilimo, mifugo, uvuvi na misitu. Jambo la tano, la nne, tutaweka mazingira maalum katika kuvutia ujenzi wa viwanda vidogo vijijini kwa lengo la kufanya ongezeko la awali la thamani, yani primary processing, katika sekta za kimikakati ikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi na misitu. Serikali itatumia sera za kifedha na kikodi ili kuvutia wawekezaji katika maeneo vijijini ili mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi na misitu yatoke vijijini yakiwa yameanza kufanyiwa uchakataji wa awali, yani semi processed. Viwanda vijijini vitabakisha thamani kubwa vijijini na kutoa nafasi ya ajira kwa vijana na wanawake ambao wengi wao sasa wana elimu ya sekondari. Katika hatua hii tutahitaji kulipanga upya shirika la viwanda vidogo vidogo, yani SIDA. Hatua ya tano, tutapitia upya sera za kifedha, sheria na kanuni zinazosimamia mikopo kwa lengo la kuzisukuma taasisi za kifedha kuelekeza mikopo katika sekta za uzalishaji, hususan kilimo, ufugaji, uvuvi na wachimbaji wadogo wa madini vijijini.
Nukta TV,